Kwa furaha zote, nderemo na vifijo, tunamkaribisha. Huyu ni mgeni wetu, sote tumkirimu. Karibu mgeni.
Bwana sawa, sisi tumekwisha mkirimu mgeni wetu na tayari mgeni wetu tuko naye na tunatamba naye na tutakuwa naye mpaka majira saa 4, na kubwa zaidi tunaamini ya kwamba mengi utaweza kuyapata kutoka kwake na ni mambo mazuri tu ambayo yameletwa. Kwa hiyo kama ulikuwa mbali na redio yako, sogea karibu na redio yako. Kama sauti ya redio yako ilikuwa iko chini, basi jaribu kuiongeza, lakini haujakatazwa kumwambia jirani njoo tusikilize, kuna jambo zuri ambalo linakwenda kuzungumzwa.
Chini kidogo. Na kama hana redio aongeze sauti wasikilize ya kwake.
Ndio maana yake
Au awashe simu, anakosaje redio? Kama ana redio si ana simu?
redio, kwa sababu TV huwezi kwenda naye shambani, lakini redio
Kuna simu, kuna mawasiliano hayana nani. Mpaka uweke waya waya hivi ndio iende.
Hamna bana. Sasa ile sasa huwezi kosa ile.
ndio ile wale wanafunzi walikuwa wanauliza, sasa hivi kuna mitandao ya kijamii, redio muone kwamba mnapoteza. Nikamwambia redio mtu anaenda shambani, huwezi redio haijawahi kuchuja.
Haijawahi kuchuja. Haijawahi kuchuja.
Huwezi kwenda shambani au kwenye unafanya kazi una simu unaangalia, lakini redio utaisikiliza kwa sababu ni sauti. Wewe fungulia redio yako kama uko ofisini, sikiliza kwa sababu pia la kuhusu. Karibu sana brother.
Nashukuru sana.
Na kwa niaba ya Tanzania labda hawakujua unaitwa nani?
Ya, habari asubuhi. Kwa majina naitwa Mr. Hemed Sabuni, ni meneja wa Stanbic Arusha. Naweza kusema ni kanda ya kaskazini. Ya, nazungumzia mkoa wa Manyara, Kilimanjaro na Arusha. Ndio, naam.
Karibu sana.
Nashukuru.
Kubwa zaidi, kuna kitu kinaitwa the Salary Switch Campaign ya Stanbic Bank, na kwa Kiswahili wanasema hamia kwetu ushinde.
Hamia, hamia kwetu.
Hii ni kitu gani?
Ya, asante sana ndugu mtangazaji. Stanbic Bank Arusha tuko toka mwaka 98.
Okay.
Tumekuja na kampeni ya Hamia Kwetu au maarufu kama Salary Switch kwa lengo la kuhamasisha wateja wetu ambao ni watumishi wahamishe mishahara yao ipitie Stanbic Bank, na wale ambao tayari ni wateja wetu ambao ni watumishi wa umma na binafsi waweze kupitisha mishahara yao Stanbic Bank. Naam, hiyo ndo kampeni yetu ambayo itachukua kwa muda wa miezi mitatu. Tumeanza mwezi wa 5, tutakwenda mpaka mwezi wa 8. Sasa
Kwa hiyo mnatushawishi sisi tuweze kutoka huko tulipo tuhamie huko, mishahara ipitie kwenu.
tunawashawishi, naam, pitie kwetu. Zipo faida ambazo utazipata, nitazizungumzia hapo baadaye kama mshahara huu utahamia kwetu Stanbic Bank.
Na ni vyema tukajua hizo faida.
Hapo ndio kila mtu anataka hapo, hataki kusubiri.
Faida ni nyingi,
Ndio.
kwa sababu tunaamini mteja wa Stanbic kwanza kabisa ni faida ya mkopo. Unajua Watanzania wengi tungependa kupata mikopo kwa ajili ya kufanya shughuli za maendeleo. Kwa hiyo tutapata mpaka mkopo wa maximum milioni 200 kama utapitisha mshahara Stanbic.
I see.
Lakini
Samani hiyo milioni 200 ni kwa mimi ni mshahara wangu unaipita au kwa kampuni yangu inaipitisha mshahara?
ni wewe unayepitisha mshahara Stanbic Bank, kwa maana kwamba wewe ni
Mbona mjomba umechekelea
Hivi
mtumishi.
sana?
ngoja kwanza Hemedi. Bosi sijui unasikiliza?
Definitely yes.
Inabidi bosi nadhani unasikiliza.
Definitely yes.
Usumbufu unaanza.
Kwa hiyo nasema unaweza kupata faida ya kwanza ni kupata mkopo mpaka maximum milioni 200. Lakini faida nyingine, unajua wateja wetu wengine ni wanafamilia.
Ndio.
Kwa hiyo mwanafamilia ana watoto, wanakipenda watoto kuwa na account Stanbic. Kwa hiyo tunawafungulia account za aina ya hatua account, ambazo hizi account pia zina faida yake. Maana kwamba anaweka za kuweka mpaka muda wa miaka 3.
Okay.
Tunasema unaweza kupata faida ya kupata kumwekea. Unajua maisha kwa sasa hivi yanabadilika. Kwa hiyo hatua account inamsaidia mtoto kumwekea pesa kwa ajili ya ada, inaweza kumsaidia ada na maendeleo, matumizi mengine mbalimbali. Na faida hiyo maana kwamba kama umeshafungua account kwetu Stanbic na umepitisha mshahara, maana tunaita standing order, unamwekea mtoto wako, unatoa kila mwezi, unatoa labda 50,000 na kwenda kwenye account hiyo hatua.
Account yake.
Lakini pia tuna account za muda ambao tunaita contrasave.
Okay.
Faida nyingine contrasave maana yake ni account ambayo unaweza kuenda mpaka miaka 3, kila mwaka unapata faida ya riba ya asilimia 8.5. Kwa hiyo Sisi tunaona faida ni nyingi, kwa muda nitazungumzia chache tu, lakini unaweza kupata bima.
Sawa sawa.
Stanbic ni tunashirikiana na baadhi ya mashirika ya bima kutoa huduma. Sisi tunatumika kama broker kuweza kutoa huduma mbalimbali kwa wateja wetu. Kwa hiyo tuna bima za vifo, ajali, majanga mbalimbali. Lakini pia faida ya mkopo unaopewa pia umekatiwa bima.
Okay.
Lakini pia kama unavyojua sisi Stanbic ni benki ya kimataifa.
Ndio.
Kwa hiyo tunapatikana pia kwenye mitandao ya kijamii. Tuna mtandao wetu wa kijamii www.stanbicbank.co.tz. Unaweza kufungua akaunti yako online pia ukiwa mteja wa Stanbic. Kwa hiyo kama nilivyosema, faida ni nyingi, lakini pia kuna salary advance. Ukishakuwa mteja wa Stanbic, manake mteja huyu anaweza kupata salary advance mpaka shilingi milioni 5. Kwa hiyo kumbuka huyu mtumishi ni wa umma, wa sekta binafsi, kwamba na kumbuke kwamba kuna mabadiliko. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko kwenye mishahara yetu, kima cha chini cha mshahara. Nafikiri ni muda mwafaka sasa kwa wateja wetu kuhamia Stanbic. Kwa hiyo kwa kifupi sana, hayo ni baadhi tu ya faida ambazo mteja anaweza kuzipata kama atahamia Stanbic Bank.
Faida.
Okay. Emily, kabla kuendelea, kuna mtu ameuliza hapa na ameuliza kitu ambacho nilikuwa nataka nikurudishe kuhusiana na hii akaunti ya mtoto.
Asante.
Anauliza kufungua akaunti ya mtoto ni gharama gani na utaratibu ukoje? Je, ana uwezo wa kutoa hizo fedha au baada ya miaka kadhaa?
Okay. So tulivyosema, Hatua account ni account ambayo ya mtoto anaweza kuifungua kwa shilingi 10,000 tu. Ikishafunguliwa hiyo account, mara nyingi tunawashauri wateja aiache hata miezi 3, lakini hatumzuii mteja kutoa pesa yake. Hatuwezi, kishaanza kufika zaidi ya 50,000 ataanza kuona kuna baadhi ya interest kwa tunamwekea kwenye akaunti yake. Kwa hiyo ni akaunti ambayo sisi tunaamini ni inamsaidia mtoto, kwa sababu unafungua mtoto ambaye ana chini ya miaka 18 mpaka atakapofikia umri wa kujitegemea anaweza kaendelea kuhudumia akaunti yake. Naam.
Na katika upande huu hakuna akaunti ambaye labda namfungulia mtoto wangu sasa hivi labda ana miaka 2 labda paka aje afikia tu ya miaka 18 kwamba hii iendelee tu kuwepo upande wa Stanbic.
Ndio maana tunawashauri sana kufungua kitu kinaitwa contrasave account.
Okay.
Tumesema contrasave account ni account ambayo ina faida, inaweza kufungua mpaka kwa miaka 3 na kwa riba kila mwaka unapata asilimia 8.5. Kwa hiyo account hii faida yake ni kwamba kadri unavyozidi kuweka ndivyo unavyozidi kupata riba. Na nimesema kwa mwaka unaweza kupata mpaka asilimia 8.5. Kwa hiyo tunawashauri mara nyingi wateja ambao wamesha, ndio maana tunasema hamia kwetu. Ukihamia kwetu maana yake umepitisha mshahara Stanbic. Huo mshahara ukishapita tunakushauri kuna kitu kinaitwa standing order. Mathalan wewe unapata 200,000. Alafu umemfungulia mtoto wako akaunti ya Hatua account. Sasa hiyo Hatua account unaweka kila mwezi sisi benki tuingize shilingi 50,000 kwenye akaunti ya mtoto. Kwa hiyo ni standing order, wala huhangaiki kuja benki.
Kuandika karatasi si kwenda kuhamisha.
Ni instruction au maelekezo ambayo umeshatoa benki. Kwa hiyo inatoka 50,000 itaenda kwenye akaunti ya mtoto. Kila mwezi tarehe 15 50,000 inaenda kwenye akaunti. Kwa hiyo baadaye, unajua maisha yetu sisi yalivyokuwa. Umefika mahali sasa maisha yamekuwa magumu. Labda unaweza ukapoteza kazi, unaweza ikatokea mambo ni mengi duniani.
Yeah, sure.
Lakini ile akaunti yako sasa ya Hatua inakuwa tayari imekusaidia kuhifadhi pesa zile. Kwa hiyo ukifika wakati sasa unataka kulipa school fees, unaenda tu unachukua hizo pesa kwa sababu haina charge yote. Haina monthly management fees, haina nini.
Akaunti ya mtoto hiyo.
Lakini ina ongezeko.
Yes, Hatua account ina ongezeko. Tumesema
Hii ya kuirudia vizuri hii mjomba, unajua hiyo. Ngoja bwana, hapo usiende haraka kidogo.
Ni muhimu sana.
Na kwanza umetumia ile lugha nyingine ambayo inawezekana sio wote tunaweza kuwa tumeelewa. Ukisema hakuna monthly charges, huku kwingine wengi wanajua kwamba kila mwezi kuna
Hakuna makato ya mwezi.
Namaanisha hizi akaunti zetu za mishahara ambazo tumezungumzia, tuna makato ya shilingi 3,000 kila mwezi.
Ndio. Sawa.
Lakini akaunti hii ya Hatua ambayo unaenda kumfungulia mtoto wako, hii haina makato ya kila mwezi. Kwa hiyo ni purpose tumeweka kwa wateja wetu. Ndio maana tumesema ni moja ya faida ya kuhamia Stanbic Bank ili waweze kuhifadhi pesa. Kwa hiyo utaona Kwamba unapozidi kumwekea mtoto wako ndivyo unavyo. Kwa maana nyingine tunaweza kusema hichi ni kibubu.
Kabisa. Tena chenye faida, maana kile vibubu vyetu vya nyumbani havina.
Hichi ni kibubu. Kwamba unaweka pesa iendelee ambayo inaweza kukusaidia wewe na mtoto. Lengo linaweza kuwa ni kumwekea mtoto, lakini na wewe mwenyewe unajiwekea. Kwa sababu nimetoa mfano mdogo, unapokuwa umepoteza ajira au sasa mambo yako hayaendi vizuri, unaenda kuvunja kile kibubu. Kuja benki unachukua, na sisi hatuna limitation ya kukataza wewe lini unachukua pesa yako. Kwa hiyo ruksa kuchukua pesa yako.
Okay. Hemedi Fadhili kutoka Gongo la Mboto anauliza, na kwa sisi wafanyabiashara inakuwaje hatuhusiki na hili?
Kwa hili siwezi kusema wahusiki. Ninachoweza kumshauri kama ni mfanyabiashara, yeye anaweza kufika Stanbic Bank akafungua account ya Contrasave. Contrasave kama nilivyokuwa naielezea ni account ambayo unaifungua kwa ajili purpose ya kuhifadhi, ni saving account kwa maana nyingine. Kwa hiyo yeye kwa mfanyabiashara sasa anaweza kufungua hii Contrasave akaanza kuhifadhi, akaweka pesa kidogo kidogo kwa ajili ya kama saving. Lakini ni mshauri kama ni mfanyabiashara, tunazo kwa leo sisi hatukuja kuzungumza sana mambo ya biashara.
Ndio.
Ni mshauri afike kwenye matawi yetu, tawi letu la makao makuu, Center Branch, Center Bridge pale, au aingie, aweza kupiga toll free ya kwetu 0800 75 11 11. Atapewa maelekezo zaidi ya kitu gani anataka kufanya kwa ajili ya biashara, kwa sababu sisi hapa kwa makususi leo tumezungumzia, tutaka tuzungumzie zaidi kuhusu Hamia Kwetu kampeni au salary switch.
Yeah.
Inawahusu sana wafanyabiashara, sorry, watumishi wa umma na wa binafsi, lakini pia tunazo huduma nzuri sana kwa ajili ya wafanyabiashara.
Okay.
Ningemuomba afike branch kwetu au kwenye mitandao ya kijamii kama nilivyotaja hapo awali. Tunapata pia kwenye mitandao ya kijamii, atapata huduma, atapata kuweza kufungua account online.
Na ni sababu gani ya kipekee ambayo msikilizaji anapaswa kuifahamu kuhusiana na Hamia Kwetu Ushinde? Yaani ya kipekee kabisa ambayo itamfanya yeye kuhama huko na kuhamia Kwetu Ushinde.
Nimezisema nyingi, labda nirudie tu kwa msisitizo kwamba ukihamia Stanbic Bank, ukiswitch hiyo salary yako au ukihamisha mshahara kwenye Bank X ukaleta kwetu Stanbic Bank, utapata faida nyingi. Labda niseme hizo zingine ambazo sikuweza kuzisema. Moja nimesema kwa mfanyakazi. Nyinyi wenyewe hapa ni wafanyakazi. Ukiambiwa salary advance, yani nimefika nimepata
Kuna kamkopo kale kamilioni.
Mpaka milioni 200.
dharura yangu, nataka shilingi 300,000 5, sihitaji kwenda mtaani kwenda kuomba. Naingia zangu benki, nafanya mambo, napata salary advance. Ukishapitisha huo mshahara kwa ndani ya miezi 6 tu tayari una qualify kitu kinaitwa digital lending. Unaweza kupata mkopo kwa njia ya mtandao.
Okay.
Kwa hiyo manake pia tuna bima za maisha. Unakuwa tayari uko covered kwenye maisha. Ukitokea kifo, umepoteza mwenza wako, tayari kwa kuwa na akaunti hii ya salary tayari inakucover. Utapata mkono wa pole mpaka milioni 1.
Na Hemedi, soon tu baada ya kuhamisha salary kaingia kule kwenu, inachukua muda gani mpaka kuanza kupata hizi faida au kuwa huru sasa kwa ajili ya kukopa na vitu kama hivyo?
Ukishahamisha mshahara kwetu kama leo, mwezi mmoja, mwezi ujao una sifa ya kuanza kukopeshwa, lakini baada ya miezi 6 una sifa ya kupata digital lending, yani automatic unaweza kupata nani, lakini pia utakuwa na sifa ya kupata salary advance mpaka milioni 5 maximum.
Okay.
Kwa hiyo itakuchukua siku mwezi mmoja kuhamisha mshahara. Mshahara ukishaingia tu una qualify kuanza kukopa, ambao mkopo nimwambia tunatoa mpaka milioni 200.
Sasa pale mjomba kuna swali pale mjomba.
Mmekuja kuwamaliza
Ngoja mjomba, usisore Jora, pale kuna swali mjomba ulikuwa unaliuliza vizuri mpaka ukasema bosi kama anasikiliza. Tunajua mabenki mengi wao utaratibu wao wa kukopesha mfanyakazi ni ile mpaka kwamba ofisi kudhamini.
Now,
Lakini huku wewe bosi umesema ni mshahara wangu ndio dhamana, ili limekaaje?
sawa.
Au nimeelewa tofauti?
So mara nyingi kwenye taasisi za umma au binafsi tunakubaliana kitu kinaitwa Memorandum of Understanding.
Okay.
Ni makubaliano kati ya benki ya kwetu Stanbic na taasisi ambayo inataka kufanya biashara na sisi.
Okay.
Kwa hiyo ni memorandum, katika Memorandum of Understanding hakuna kitu ambacho kinamzuia, yani kinambana bosi yeye. Makubaliano machache tu kwamba akutambue kwamba unapoomba mkopo kwamba wewe ni mfanyakazi wake wa Radio 5. Kwa hiyo ni ana kisehemu tu ambacho atasaini na kugonga muhuri kwamba huyu Mr. X namtambua kama mfanyakazi wa Radio 5.
Namtambua.
Na cha pili ambacho sisi mara nyingi kunatokea kwenye taasisi, Labda kitu ambacho kitakuwepo kwenye memorandum of understanding yetu kwamba labda bwana unaondoka, unataka kwenda, umepata radio fulani, unataka kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo atatupa tu taarifa kwamba from kuanzia leo Mr. fulani si mfanyakazi tena wa Radio 5. Kwa sisi tutakaa na mfanyakazi, tutaongea naye kwamba bado wewe ni mteja wetu wa Stanbic na sasa unahama kwenda, tunataka utujue jinsi gani utakuwa unalipa sasa. Na watu walio wema wanatueleza na wanaandika barua kwamba mimi nimehama Radio X na kwenda Radio Y. Kwa hiyo sihitaji kuhamisha mshahara wangu Stanbic, mshahara wako utaendelea kwa Stanbic na makato yetu tutakuwa tunayapata kama kawaida. Kwa hiyo hiyo haisababishi. Lakini tuna katika kitengo cha wateja binafsi tunaita private banking, wao mara nyingi si lazima mteja, sio lazima tuwaingie kwenye makubaliano na mwajiri. Hawa ni wafanyakazi ambao wanapata kuanzia mshahara wa milioni 4 na kuendelea. Yeye anachotakiwa tu ni ule mshahara wake unakuja kwetu.
Okay.
Kwa hiyo akisha qualify ile tayari huyu anakuwa na sifa ya kupata mkopo.
Sawa sawa.
Naam.
Okay, anyway, tutakuwa na maswali mengi sana. Labda tujue kampeni hii mteja anawezaje kushiriki katika kampeni hii na kuna hatua gani ambazo anapaswa kuzifuata?
So ili mteja qualify kuja kwenye Hamia Kwetu campaign, tunasema cha kwanza lazima ahamishe mshahara wake huko alipo. Kama uko benki fulani, basi aulete mshahara upitie kwetu moja kwa moja Stanbic Bank. Na ukishapitia kwetu kama nilivyosema, atakuwa anapata hiyo, atakuwa ana qualify kutokana na kiwango chake cha mshahara. Sasa sio kwamba tu ukishahamia kwetu basi nimesema maximum anaweza kupata milioni 200, lakini itategemea na mshahara wake anaopata. Kwa hiyo cha kwanza hakikisha mshahara unapitia kwetu Stanbic. Lakini nimesema faida zake kama nilivyokuwa nasema, kwa sababu ndio swala la msingi.
Yeah.
Faida ziko lukuki. Kwa wale tu ambao wako mbali, labda nimesema hapo wale ambao wanakaa mbali wanataka kutupata sisi, tunapatikana online. Tuna app zetu, tuna WhatsApp line, unaweza kuchati 0, labda nitaje namba ya WhatsApp
Ndio.
Yeah.
0742 00, yani 000 636. Narudia namba ya 0742 000 636. Hii namba ya WhatsApp. Unaweza kuwa una chat tu, unauliza, utapewa maelekezo. Lakini tu customer service namba yetu saa zote ipo 24/7 08 00 75 08 00 75 11 11.
0 0 8 0 0 75 11 11 11.
Hii masaa yote unauliza maswali, unataka, umepata changamoto. Kama mnavyojua, kama nilivyosema hapo awali, sisi hapa tupo Uhuru pale, tuna tawi letu kubwa na tuna service support center ambayo iko Majengo. Pale Majengo tuna mashine ya kupokea pesa ambayo inaweza kupokea mpaka noti milioni, tunaweza kupokea milioni 500.
Okay.
Yaani ni mashine ambayo ni automated. Wewe unafika pale asubuhi, kama tumefunga branches, branch yetu imefungwa, unafika hii mashine inapokea pesa tu.
Nadumbukiza zako hela pale.
Inadumbukiza pesa inakwenda moja kwa moja. Lakini tuna ATM zetu mbili pale hapo Uhuru Street zinafanya kazi, na kule Majengo tuna ATM moja. Lakini faida nyingine kama nilivyokuambia pia, huyu atapata debit card. Tuna ATM card machine, nani machines, I mean machine card, debit card ya kutumia. Unaweza kutumia kutoa pesa sehemu yoyote online, kutumia purchase of sale, point of sales zote unaweza kupata kutumia ATM card yetu. Kwa karibuni sana. Tuanze na nyinyi nafikiri kwanza, alafu
Nadhani ni muhimu sana. Labda Emily, kuna zawadi yoyote au motisha yoyote ya ziada kwa washiriki wa kampeni hii? Kwa mfano, sasa hivi akaunti yangu ilikuwa inapita labda kwenye benki X, nikaenda kushawishi, nikamshawishi bosi wangu, bwana ise, mimi bwana, mimi sitaki mzigo upite huku.
Nataka huko.
Kuna kazawadi kokote ambacho naweza kakapata?
na hicho ndicho kikubwa. Asante sana ndugu mtangazaji, umenikumbusha jambo la msingi, kwa maana kwamba mbali na kuhamisha mshahara, utapata faida ya kampeni yenyewe, unaingia kwenye draw. Kwa hiyo unaweza kushinda mpaka 500,000.
I see.
Kitendo cha kuhamisha mshahara. Kwa hiyo washindi wako tofauti, tutatoa tangaza washindi kwa wiki, watakuwa kwa mwezi, na kama nilivyosema kampeni imeanza Mei, itakwenda mpaka Agosti kwa miezi mitatu. Kwa hiyo wapo washindi watapata 500,000, 250,000, mshindi wa mdogo kabisa atapata 100,000. Kwa hiyo pesa utaingizwa moja kwa moja kwenye akaunti yako baada ya kufungua akaunti na Stanbic Bank.
Okay. Ni kwa namna gani kampeni hii inaendana na malengo ya Stanbic Bank Tanzania?
Ya Kama unavyojua malengo yetu ni kwa mfano kwa mkoa kama wa Arusha, tunaelewa kabisa kwamba activities za kiuchumi kubwa hapa ni utalii, tumekuwa na transportation. Kwa hiyo tunaamini kwa sababu Stanbic Bank ina lengo la kumsaidia kukuza uchumi wa Tanzania. Kwa hiyo tunaamini through kwa kujiunga na Stanbic Bank, ukihamisha mshahara utapata huduma pia ya fursa ya tunasema huduma za kielimu za kibenki, maana kwamba Financial Fitness Program Academy tunakuja kuwaelimisha, kwa sababu sisi hatukukopeshi tu mkopo uende ukautumie vibaya. Tutakupa elimu ya kukuelewesha kwamba hizi pesa unatakiwa uzifanyie nini, kuna faida gani ya uwekezaji. Mpaka UTT tutakuelimisha, tunapartner na UTT, tutakuelewesha kwamba ukienda kuwekeza benki, ukienda kuwekeza UTT utapata faida gani. Kwa hiyo tutakuwa na watu ambao wanatoa elimu. Kama unajua Watanzania wengine wanapata pesa anakimbilia kununua gari, mwingine anatumia kufanya vitu vingine vya hovyo. Lakini sisi tutakuelimisha. Kwa hiyo hii elimu tutatoa free, hatucharge. Tutakuelimisha kwamba kama tunakupa hii pesa unatakiwa ufanye 1 2 3. Kwa hiyo itakupa fursa wewe kupata elimu ya uwekezaji.
Okay.
Kwa bahati mbaya au bahati nzuri, Radio 5 inasikilizwa Tanzania. Wewe ni manager hapa kanda kaskazini Arusha upo. Hii kampeni ni kwa kanda kaskazini au ni kwa Tanzania nzima?
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Kampeni yetu kwanza, Stanbic Bank tuna matawi 11 kwa sasa.
Ndio.
Tuna matawi Arusha, tuna matawi Tanga, Moshi, Mwanza, Dodoma, na leo kesho tunavyozungumza tunafungua tawi Geita na tuna tawi Mwanza.
Okay.
Dar es Salaam tuna matawi takriban, tuna Center Branch, tuna Peninsula, tuna Industrial, tuna Main, tuna matawi 4. Kwa hiyo tunatengeneza matawi leo, kesho tunafungua tawi la 12, lakini mwaka huu tunahamia, tunafungua tena, tuna tawi Kahama, tunafungua tawi Zanzibar, tunafungua tawi Karatu hapo. Tuko kwenye hatua za mwisho, Mungu akijalia mwezi wa 7 tawi litakuwa limeshafunguka. Kwa hiyo kampeni ni ya Watanzania nzima, sio ya Arusha peke yake.
Okay.
Kampeni hii inakwenda Tanzania nzima. Wateja walio Stanbic, wasio wa Stanbic, tunataka na wale ambao tayari wako Stanbic tunawaambia kwamba kampeni zitakuja nyingi. Waende wale ambao mtu ni mteja lakini mshahara wake haupitishi, tunataka mshahara utoe benki iliyopo aulete kwetu. Kama tulivyosema faida ni hizo, atashinda mpaka 500,000. 500,000 sio pesa ndogo.
Yeah.
Pata 500,000 hapa, ndugu mtangazaji, najua unaweza kufanya chochote kile.
Kabisa.
Mshahara wa mtu huo.
Kwa hiyo huo ni mshahara wa mtu. Kwa hiyo nafikiri ni watumie fursa hii kuendelea kuhamasisha kwamba si lazima aje Arusha, lakini pia tuna accessibility ya mawakala. Watu wengi wanauliza maswali ya unajua Stanbic Bank hamna mawakala. Tuna mawakala Arusha pekee tuna mawakala zaidi ya 300.
I see.
Kwa hiyo tuna mawakala zaidi ya 2000 nchi nzima. Watu wazunguke kwenye matawi yetu waende kwa mawakala. Ukuta tawi limefungwa unapata huduma kwa mawakala. Naam.
Mfano mimi personal kama Semio Sonyo na account Stanbic, lakini mshahara wangu unapita kwenye benki X.
Naam.
Baada ya kampuni yangu labda kukubali kuleta mshahara upitie kwa wafanyakazi wote Stanbic, napaswa kufungua akaunti nyingine ambayo itakuwa ni ya mshahara au ni akaunti inaendelea kuitumia?
Naam. Naam. So akaunti ya mshahara kawaida tunataka tu ifunguliwe baada ya kupata barua ya mwajiri. Kwa hiyo tutahitaji ufungue akaunti nyingine. Tunaweza tukaiswitch, lakini lazima tutapata barua yako inaonyesha kwamba umeajiriwa. Tutaweza tupate NIDA yako. Introduction letter kwa mwajiri ni muhimu sana ili kujua sasa hii ni account tunaoifungua ni ya mshahara, kwa sababu sisi tunazo aina nyingi za account, lakini kumbuka hii account tunaenda kuifungua sasa ni account ya mshahara.
Okay.
Kwa hiyo tutataka tupate utambulisho kutoka kwa mwajiri kwamba so and so ni mfanyakazi wa taasisi fulani, kwa hiyo tutafungua. Lakini kama unataka kufungua kama self employed, yani uliojiajiria mwenyewe, hiyo sasa tunataka tu kupata NIDA yako na nini passport size, tunafungua hiyo account.
Kuna mtu anauliza hapa, ni makampuni ya serikali na taasisi za umma, hata vilabu vya mpira.
Kwa sasa tumejikita zaidi kwenye mashirika ya umma na taasisi za watu binafsi, lakini tunazo huduma pia ambazo zinahusiana na hicho anachokitaka cha watu wenye vilabu vya mpira. Yeye afike kama nilivyosema kwenye branch zetu au apige hiyo toll free Watamwelesha zaidi. Sasa kama nilivyosema, nasisitiza kwamba tumekuja leo zaidi kwa sababu ya ningependelea zaidi masuala yajikite kwenye kampeni
Kwa upande huo
Hamia kwetu,
yetu ya Hamia Kwetu. Kwa hiyo labda nisisitize apige hiyo toll free ya 0800 75 11 11, watamjibu. Tunazo tu huduma pia za kama hizo za vilabu kama grupu, vikundi.
vikundi tuseme.
Of course kikundi kina fall kwenye, tunazo huduma account za vikundi ambazo tunahamasisha watu wafungue vikundi. Tuna huduma nyingi, tuna hekima account za retirees, watu waliostaafu, zote zinapatikana Stanbic. Lakini kama nilivyosema, leo ningependa tujikite zaidi kwenye Hamia Kwetu kampeni, salary switch. Naam.
Emedi, kwa mfano kama tunavyozungumzia Salary Switch Campaign, tunazungumzia taasisi za umma pamoja na serikali pia, lakini kuna hii mtu ana taasisi yake ambayo inahusika na masuala ya kilimo, lakini anawafanya kazi labda 50 mpaka 100 ambao pia wanalipwa kupitia benki na mishahara inapitia kule. Hawa tunaingiza katika upande wa taasisi au tunawatenga kwa sababu ni wakulima?
No, tunawapokea na kama nilivyosema, mkoa wa Arusha una economic activity nyingi. Tuna utalii, tuna kilimo, tuna biashara, tuna trade and transport kwa ujumla, tuna mining, madini. Sisi purpose ilikuwa lengo la kuja Arusha ni kukava hayo maeneo. Kwa hiyo huyo hatumbagui.
Okay.
Sisi Stanbic tuna vitengo tofauti tofauti. Kwa hiyo akaunti itafunguliwa kama ni akaunti ya biashara, lakini tutadili na wale employees pia. Kwa hiyo wao wana sifa pia ya kwenda kwenye salary switch kwa sababu mishahara yao tayari itakuwa inapita Stanbic. Hapa kumbuka, mshahara ukishapita Stanbic umekuwa tayari na sifa ya kuingia kwenye draw ya kushinda hiyo 500,000, lakini pia una sifa ya kupata huo mkopo. Kwa hiyo hapa kigezo unacho, kigezo na masharti kuzingatiwa. Salary switch au hamia kwetu kwa kuhamisha huo mshahara. Sio swala la kilimo, mining, ni nini, lakini mshahara unapita kwetu.
Sio kitu tunachofanya.
Na hapo pia nimepata swali kwamba inategemea na kiwango cha mshahara, kwamba ni chini labda kwa hawa wanalipa labda 50,000, 100,000.
Kiwango cha kima cha chini cha mshahara wa serikali kinajulikana. Lakini sisi yatakuwepo makubaliano. Nafikiri tumekuwa tunachukua kuanzia 300,000. Kwa hiyo mtu yote anapata. Kuna taasisi zingine tunakopesha kuanzia hata 150,000. Kwa hiyo itadipendi na makubaliano ya taasisi na benki. Kwa sababu mara nyingine mwongozo unatoka kwenye taasisi husika kwamba bwana, labda unaweza kuchukua watu wa level hii, ukachukua level hii.
Yeah.
Lakini sisi hatubagui.
Aha.
Kiwango chochote anaweza kuwa na sifa ya kupata mkopo Stanbic.
Sifa gani zinaweza zikasababisha taasisi ikatolewa katika hii switch account?
Mojawapo ni hiyo kwamba hasialeti mshahara Stanbic, kwa hiyo hana sifa ya kwetu.
Baada ya muda gani?
Tunatarajia kila baada ya mwezi mshahara upite. Maana kama mteja huyu haleti mshahara, manake anashindwa, hana sifa ya kuendelea kuwa mteja wa Stanbic kwa upande wa salary switch. Kwa maana kwamba mshahara, sifa ya kwanza lazima mshahara uingie. Na tumesema sisi ikishafika miezi 6 unakuwa na ile sifa ya digital lending pamoja na salary advance.
Yeah.
Kwa hiyo mara nyingi hizi account ili mteja qualify kupata salary advance tunasema ni behavior ya account yake, tabia ya account. Sio unakwenda unachukua mpaka 0, unaweza ukawa huna sifa ya kupata hiyo digital lending kwa sababu ni automated. Kwa hiyo sifa kubwa ni lazima mshahara. Mwajiri ambaye hapitishi mshahara kwetu, manake tayari amedisqualify watu wake kupata hizo salary advance, amedisqualify wafanyakazi wake kupata digital lending, kwa sababu sisi ni moja ya kitu ambacho tunatazama. Kumbuka tunavyofanya assessment ya kupata mteja mkopo, tutahitaji tuangalie salary slip za miezi 3 nyuma, tutataka barua ya mwajiri, tutataka NIDA yake, tutataka tuone passport size, tutataka recommendation pia za mwajiri wake. Yeah.
Baada ya mshahara kuwa unapita sasa, kampuni yangu inapitisha mshahara kule, swala la kupata the advanced salary inakuwa ni makubaliano yangu direct, na naweza nikaomba direct au lazima nirudi kwenye kampuni yangu kuambia naenda kuchukua nani?
Hapana, hapo kampuni haihusiki. Salary advance ni wewe mwenyewe kati ya makubaliano wewe na benka wako. Kumbuka nilizungumza kwamba faida nyingine ya wewe Kufanya kubenki na sisi Stanbic, unapewa relationship manager au afisa wako wa mahusiano ambaye atakuwa anadili na wewe. Yaani una changamoto yoyote, umesafiri, umekutana na changamoto, unampigia simu. Si una kitu gani, unampigia simu. Kwa hiyo wewe hapo bosi tumeshamalizana naye. Wewe ni bosi wako ni Stanbic, mnahusiana na Stanbic. Ukitaka salary slip, salary advance, ukitaka digital lending unafanya kwenye simu yako. Tuna online, tuna pia tuna USSD yetu, unaingia kwenye nyota 150 nyota 29 reli. Hapo unaweza kutransfer pesa, unaweza kupeleka kwenye benki nyingine, unaweza kupeleka kwenye M-Pesa, unaweza kupeleka Tigo, ni wewe. Kwa hiyo hapo una salary advance ni wewe na afisa wako, lakini pia kwenye digital lending una qualify through your mobile phone.
Naona maswali mengi kwa upande wa wasikilizaji, mengi tumeuliza sisi. Labda wakati tunamalizia, Bwana Hemedi, ni ujumbe gani sasa unapenda kuwapa Watanzania wanaosikiliza sasa hivi kuhusu salary switch campaign?
Ya, kwanza niwashukuru kwa muda wenu, niwashukuru wasikilizaji wetu ambao najua wengi ni wateja wetu wa Stanbic na wengine ambao hawajaijua. Kwanza wafahamu Stanbic ni benki ya Watanzania. Cha kwanza, watu wengi huwa bado kuna perception mbaya kwamba
Ndio. Inaogopesha.
Stanbic labda ni benki ya wazungu, ni foreigners, ni watu wa namna gani. Nataka niwahakikishie Stanbic ni benki ya Watanzania na CEO wetu ni Mtanzania. Anaitwa Manzi Rwegasira, ni Mtanzania. Na sisi imeajiri asilimia karibu 99 wote ni Watanzania. Kwa hiyo
Bora umezungumza hicho kitu ambacho nakizungumza, kwa sababu watu wengi wanachokitem kwamba hata unapopita na mtu kumwambia mtu akaunti yangu iko hapa na kuangalia mara mbili mbili kwamba inawezekanaje, yani kwamba ukaenda kuweka benki nani fedha zako Stanbic, kwa sababu wanachukulia kwamba kama sio benki ya wazungu basi ni benki ya watu wenye hela nyingi sana, matajiri.
ndio maana nimeweka clear kwamba benki hii mimi nazungumza ni Mtanzania, ni Mpare kwetu ni hapo Usame. Kwa hiyo umeona kwamba tumeajiriwa ni Watanzania
Ndio.
wateja wetu wanataka na wasio wateja wetu waelewe kwamba hii ni benki ya Kitanzania ambao makao makuu yake ni South Africa. Na kwa hiyo hawana hofu ya kutumia, hawana sababu ya kutokuitumia benki yao. Wafike Stanbic, tuna huduma mpaka za mtu wa kawaida. Tumekwambia tunafungua account kuna za 10,000. Lakini watu wana notion bado labda hii benki unaanzia 50,000, 100,000, 10,000 tunakufungulia account.
Yeah.
Unakuja na NIDA yako, account imefunguka. Kwa hiyo mimi nataka niwashawishi Watanzania wenzangu kwamba tuje tuisupport benki. Ni benki ya kwetu, ni benki ambayo makao makuu yake South Africa, lakini ni benki ambayo imeajiri Watanzania zaidi ya asilimia 99. Kwa hiyo sisi, inawezekana wewe ndugu yako mjomba wako yuko Stanbic, kwa hiyo tusupport kwa kuja. Lakini cha kwanza, cha pili, sisi tuko karibu na Watanzania kwa maana kwamba tuna huduma za mawakala ambazo zipo huko kwao walipo, lakini kama wewe unaona kabisa ni tabu kutufikia sisi, kwa sababu kuna maswali mengine yanakuja, nyinyi mbona hamko kila mkoa, hamko kila wilaya? Benki siku hizi zinahamia viganjani.
Yeah, sure.
Siku hizi benki tunapeleka kwa mawakala.
Yeah.
Tunao mawakala kila mahali. Huna sababu ya kufika benki. Nimekutajieni namba ya WhatsApp hapo, unaweza kuchat tu na akakujibu 0742 000 636. Lakini free tone yetu ambayo huchajiwi chochote 0800 75 11 11. Unapata huduma saa zote. Lakini pia kama nilivyosema, huduma za kuweka pesa maarufu kama CDM, cash deposit machine, ipo pale Majengo, wafike. Lakini Tanzania nzima, fika kwenye matawi yetu, upate huduma zetu, uweze kuwa mshindi kwenye kampeni yetu ya Hamia Kwetu au Switch Salary. Nawashukuru sana.
Shukran sana Bwana Hemedi, na bila shaka taarifa zaidi nadhani umetoa namba hizo, na bahati nzuri kwamba wapo paka katika upande wa WhatsApp. Unaweza ukachati tu ukajiachia, lakini kubwa zaidi ni Hamia Kwetu Ushinde. Wanakuambia kila siku ni siku ya malipo. Nimeipenda hii.
Na bosi wako anaweza akafanya usiwe na sifa.
Mimi nafikiri tuanze na ninyi. Tuanze na ninyi.
Nadhani Bosi Angela anasikiliza saa hizi. Hebu fanya jambo, tuhamie huku. Hii ni kubwa sana yani. Jora amesikia unaweza kukopa milioni 200.
Naam.
Naona kabisa ni kuna sura fulani naiona kwenye uso wako.
Hatari, lakini kukopa ni mipango.
Uzuri wamekuahidi wanakupa elimu pia.
Yeah.
Elimu.
Unaweza ukakopa pale ukamwona mtoto mzuri kama Tuntu ukasema ngoja nikaoe. Oa sasa.
Ehe.
Bwana, shukrani sana. Tunaondoka eh?
Ya mjomba.
Yeah, tunafunga shule leo.
Leo ni Ijumaa.
Leo Ijumaa leo.
Bwana basi sawa. Hatuna la ziada.